Hii hapa ndio inaitwa marigolds.
Maligoti.
Kwa haya maua umezoea kuyaona kwa ajili ya nini?
Ndio.
Unaonaga kwa ajili ya nini? Mapambo au?
Mapambo.
Mapambo, lakini haya maua kwa mfano walima nyanya.
Ndio.
Ushang'oa, ushakuta nyanya imenyauka afu kaing'oa chini ukakuta imetengeneza vitu kama vipere vipere.
Eh.
Ile inaitwa ni root nematodes.
Ruti Neema.
Nematodes.
Ndio.
Nematodes ni minyoo fundo ambayo inasababisha ule mmea wako unanyauka.
Ndio.
Ndio inatengeneza vile vifundo fundo. Kwa kinachokuja kutokea unakata mawasiliano kati ya mizizi na huku juu.
Ndio.
Nakumbuka kwamba mmea haulii chakula huku juu kama mdomo tunaofanya.
Ah ah. Ndio.
Wenyewe inatokea chini, kutoka kwenye mizizi ndio inapanda juu, si ndio?
Panda juu. Ndio.
Kwa ukishakata mawasiliano, mwisho wa siku mmea wako utadhoofika, unanyauka, kwamba wewe umekwisha, si ndio?
Kabisa. Umekauka.
Sasa mmea unazalisha hiyo kemikali moja inaitwa thiopin ambayo ndio ina affect wale roundworms au nematodes ambao ndio wanasababisha kunyauka kwa mmea wako. Mara kwanza watu walijua labda au mmea ukitaka kununua labda uwe na 10,000 elfu ngapi, sisi tunauza miche kwa shilingi 100 mche mmoja.
Ndio. Ndio.
No, naomba niletee hiyo mdogo wangu, naomba niletee hiyo tray hiyo hapo. Huu mche tunauza shilingi 100 na tunasafirisha mkoa wote.
Ndio.
Ila sasa tunachokifanya kwa sababu tunapenda kutoa fursa kwa watu wengine.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu anakuta yuko Dar es Salaam, yuko Mwanza, anasema jamani, mimi kuna wateja.
Ndio.
Sisi tunakuruhusu mche ununue kwa bei ya shilingi 100, muuzie mtu hata shilingi 5,000 10,000, haituhusu.
Ndio.
Kwa hiyo ukipata faida yako 4,900 hiyo ni ya kwako.
Eh.
Lakini kwa nini tunasema watu waoteshe majumbani?
Ndio.
Ukiacha kwamba inasaidia kupambana na hao wadudu na hao minyofundo, lakini ni mmea ambao pia ni tiba.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wanasumbuliwa na macho hayaoni vizuri, yana shida.
Ndio.
Sasa hapa ina vitamini A nyingi, lakini kuna carotenoids ambayo inahitajika sana kwenye macho, ambayo pia ipo kwenye carrot pia, lakini kwenye mmea ipo.
Kama kwenye. Ndio.
Unafahamu kuna watu wana shida siku hizi za cancer, kuna colon cancer, lakini kuna cancer ya ngozi.
Ndio. Ndio.
Sasa huu ni mmea ambao unakuondolea hiyo kitu. Kuna mtu unakuta jua limemwathiri sana, baada ya jua kumchoma, hii ngozi yake mpaka imekuwa kama na halala, ngozi imeanza kama kuzeeka kufanya nini.
Eh. Ndio. Eh, na eh.
Sasa huu ni mmea ambao unakupa hiyo tiba. Haya majani yake unayapaka vizuri, unayapaka vizuri kwenye ngozi yako, basi ni bonge la dawa.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ukiacha kwamba inasaidia kwenye mimea, lakini kazi nyingine, unajua kwenye bustani kunakuwa na kitu tunasema uchavushaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunahitaji nyuki, tunahitaji vipepeo ili waweze kuja kufanya pollination.
Ndio.
Haya maua yatawavutia pia.
Ah.
Kwa hiyo ni kazi mojawapo ya haya maua.
Ndio.
Kitu kingine, kuna wadudu wengine pia harufu ya hii maua hapa wao wasogei kabisa.
Hawasogei kabisa kwenye harufu.
Lakini pia tuna wadudu ambao wana uwezo wa kushambulia wadudu wengine, kwa kitaalamu wanaitwa predator, si ndio?
Ndio.
Mfano ni au tunaita red bug. Red bug, kuna wadudu fulani kama wana madoa, kuna madoa doa mnaita kobe.
Eh, kobe.
Sasa kobe una ushe, aha, yupo hapo?
Kama mfano huyu hapa. Huyu.
No, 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 huyu ni mealybug.
Huyu ni mealybug.
Huyu ni mealybug ambaye mealybug utamkuta pia kwenye nini?
Kwenye nyanya.
Kwenye papai.
Ah, papai. Eh, wako wengi sana.
Kwenye papai. Hao ndio utawakuta mealybug kwenye papai.
Eh, wako wengi sana.
Kwa hiyo sasa wale wadudu kwa mfano kwenye hii hapa ambayo tunaita hii ni Mexican marigold, aphids wanakuja hapa pia. Lakini pia mites ambao mara nyingi unawakuta kwenye pilipili hoho pia hapa wanakuja.
Eh. Ndio.
Lakini sasa wale predator ambao ndio kama red bug wanakuja kuwala wadudu kama hao.
Ah.
Na mealybug mmoja anaweza kala mpaka aphids 60 kwa siku hii, akawamaliza wote, akawala.
Kwa siku moja.
Kwa hiyo hii French marigolds tunasema kwenye push pull factor tunakushauri uoteshe shambani.
Eh. Ndio.
Hii tutaiotesha pembeni, lakini tuna French marigold. Hii inaitwa Mexican, lakini kuna French marigold ambayo yenyewe utaikuta na rangi kama ya damu ya mzee hivi, nyekundu nyekundu.
Mexican.
Yenyewe inakuwa ni ndogo, hiyo ndefu kama hii. Sasa hiyo tutaiotesha katikati, kwa sababu hiyo sasa ndo wadudu wengi hawaipendi.
Ah, katikati. Eh.
Kwa kinachotokea nini?
Ah, eh.
Wale wadudu ambao wanapenda harufu ya hii hapa watakuja huku pembeni, alafu ile ipo katikati.
Eh. Eh.
Kwa kinachotokea nini? Unakuwa umewafukuza.
Ah. Ah, mafuza.
Kwa mfano mchaichai.
Eh.
Mchaichai mimi nakushauri kwenye bustani yako otesha katikati, kwenye mboga, kwenye nini.
Ndio.
Wadudu wengi si hawapendi, hata mbwa asogee.
Ah, ile harufu. Ah.
Kwa mwisho wa siku wale wadudu wanafukuzia pembeni.
Pembeni.
Yes.
Ndio maana nikaambiwa ina
Koni mmea ndo watu wengi ambao tumewatumia mwaka jana, mwaka juzi wameweka kwenye bustani zao, wameona manufaa, matokeo yamekuwa mazuri.
Ndio.
Unapunguza gharama Ya kupiga dawa kwa asilimia zaidi ya 50, si ndio?
Ah.
Lakini pia hizi utazitumia pia kutengeneza nani, kutengeneza mbolea. Kuna watu wanakuambia anasumbuliwa labda na tumbo.
Ndio.
Hii pia nzuri, mtu anaharisha, hii pia inamsaidia. Kwa hiyo ni haya maua unayatoa, unachemsha maji, yakishakuwa vuguvugu unaweka hii hapa, inatulia kwa dakika 10 15, alafu unachuja yale maji, unaweza kuweka asali, ukayatumia, ni mazuri.
Tumbo. Yeah. Ndio.
Ya, kwa hiyo ni mmea ambao tunashauri kila mtu awe nao nyumbani kwake.
Ni sawa.
Ya, kwa wale ambao hawapendi kuzeeka pia wanasema ni anti-aging. Yes, mtu anataka kuishi miaka mingi.
Eh.
Yes, hii hapa inamsaidia. Japo kuna vitu vingi ambavyo unaweza kufanya kama hizo strawberry pia zinasaidia, ni kati ya mmea ambao umezungumziwa kwamba una hizo sifa. Lakini kikubwa ni sifa nzuri ya kansa. Kuna kitu kinaitwa leukemia. Leukemia ni kansa ya damu. Basi ni kati ya mmea ambao unaweza kupambana na hiyo kitu. Lakini kuongeza immunity, mtu kama hiyo tumesema kuharisha. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ilikuwa ni